Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Nafikiri hivi ni vipaji kutoka kwa Kristo. Mungu anaviwezesha. Ya Wakikurya. Alafu leo nitatamani nijue na kabila lako. Leo nimewatambua Nyakyusa. Nyosha mkono wa Nyakyusa popote walipo. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nifahamu na Waha hapa walipo. Tukubaliane. Wapo. Tufahamiane na Wakurya. Ehe, wapo. Umeona? Kama tumetoka dukani leo. Tufahamiane Wanendengule, watu kutoka Tanga, watu kutoka Kilombero, Morogoro, nyosha mkono. Ehe, Mwanza Wasukuma, Mwanza Wasukuma wako wapi? Mwandera, Waongera, Wajita waongera mo, waongera kwa maboksi. Wangaluka mayo. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa kupa kabila zuri. Ongeza makofi ya shangwe. Kama wewe umepitia kabila moja zuri sana, hebu simama hapo mchapie Bwana Yesu makofi. Useme ndio kabila langu najivunia. Sijitangazi ukabila, lakini najitangaza kabila. Yesu alisema nenda kaokoe wana wa nani? Wa kabila la fulani, si ndivyo eh? Safi. Bwana Ezra, nikukaribishe kwa upendeleo, japo nilikuwa nimefunga, ila kwa heshima na azima nakupa hiyo azima. Mimi nachukua heshima. Lakini mnawakawaka eh? Si ndivyo? Mnapendeza kwa kukataka na tufanye tuonekane kama tumetoka dukani. Haleluya. Safi. Sio wingi wa vitu, ni moyo wa kutoa. Si ndivyo eh? Safi. Taka kana nifanya nitoke kama dukani ya mtumishi wa Mungu na kataka na kuweka fresh. Safi mtumishi. Barikiwe sana. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Imani ishimwe. Amina. Kama alivyonitambulisha MC kwamba tujitambulishe hata kwa makabila, hilo ndio kabila langu. Haleluya. Mimi ni Muha wa Kigoma, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini pia nimeoa, nina mke na watoto wawili. Haleluya. Ya, huyu wa pili tumempata siku ya Ijumaa Kuu. Haleluya. Ndio maana nimekuwa sijaweza kuhudhuria kwenye ile nani ya asubuhi, ile ibada ya asubuhi. Haleluya. Ila namshukuru Mungu leo amenisaidia nimeweza kufika. Haleluya. Basi natamani tusimame tumwambie Bwana nimepewa na Mungu. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba wamepewa na Mungu kuwepo kwenye ibada kubwa ya miaka 8, ya kusherehekea miaka 8? Lakini pia nimshukuru Mungu baba yangu na pamoja na mama kwa kunifanya niwe sehemu ya mavuno haya ya mkutano wa Injili na kwenye ibada hii kubwa. Haleluya. Basi unaweza ukajitikisa kidogo tu tukamtukuza Bwana pamoja na Mnyakyusa mbunifu. Haleluya. Huyo ametoka mbali, ametoka Mbeya. Mungu akubariki sana rafiki yangu.
Hongera na wewe kujitupia kijanja baba.
Asante sana.
Wewe hongera sana.
Unajua huyo ananihamasisha na watoto watano. Haleluya. Sasa nakuja ndani ya miaka 3 na watoto wawili. Haleluya. Kuona kufukuzia.
Taratibu. Maana naendelea.
Naona kama umefunga breki. Haleluya. Basi tupe wimbo huu.
Utukufu kwa Yesu, utukufu jamaa, utukufu kwa Yesu. Ni wa nani? Ni wa nani? Huo utukufu. Amen, haleluya, amen. Afya njema niliyo nayo, uhai huu nilio nao, mke niliye naye, watoto nilio nao, kazi nzuri niliyo nayo, maisha mazuri niliyo nayo, magari haya niliyo nayo, mashamba niliyo nayo, si kwa akili zangu, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, si kwa maarifa yangu, si kwa uwezo wangu, si kwa akili zangu, yote niliyo nayo ni Mungu, ni Mungu kafanya. Hey, nimepewa na Mungu uzima huu, nimepewa na Mungu, si kwa akili zangu, nimepewa na Mungu, ni Bwana, nimepewa na Mungu, mimi mwenzenu, nimepewa na Mungu, mimi mwenzenu jamaa, nimepewa na Mungu, sio nguvu nyingine, nimepewa na Mungu, yuko Mungu mbinguni, nimepewa na Mungu. Imba utukufu, utukufu kwa Yesu, anayetupa uzima, utukufu kwa Yesu, ni wa nani? Ni wa nani? Haleluya, amen, haleluya, amen. Unaweza ukamshangilia Bwana, haleluya. Yeye ni Mungu, sio kama wanadamu. Haleluya. Ila Mungu si kama wanadamu, mipango yake si kama ya mwanadamu, mawazo yake si kama ya mwanadamu, akili zake si kama za mwanadamu, njia zake si kama za mwanadamu, mipango yake si kama ya mwanadamu. Wakati wao wanawaza usiwe nacho kitu, kumbe Mungu anataka uwe navyo vingi. Wakati wao wanapanga wachoka mbaya, kumbe Mungu anapanga. Haleluya, amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Tumepewa na Mungu kuwepo kwenye sherehe hii ya miaka 8 ya kanisa letu. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Mshangilie Bwana. Haleluya. Hakuna kama yeye. Ubarikiwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Usisahau
Meza za mbele ni viongozi wa kanisa, alafu mstari unaofuata viongozi wa idara, manake wewe ni mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa siwa nini, mwenyekiti siwa nini, wote tunakuwa mstari huu hapo. Wawe hewani. Watoto wamekimbia. Hawa wamepiga ile wimbo ulioupiga kwamba sio washamba, wanatupia.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, jamani yo. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, jamani yo. Kwa Bwana kuna uzima, uzima bure. Kwa Bwana kuna upendo, upendo mwingi. Kwa Bwana kuna amani, amani tele. Kwa Bwana kuna uzima, uzima bure. Kwa Bwana kuna upendo, upendo mwingi. Kwa Bwana kuna amani, amani tele. Pokea Baba, pokea, wewe mwema sana. Pokea sifa wewe, pokea, pokea Yahweh. Wewe ni mwaminifu, pokea, pokea. El Shaddai, pokea, pokea. Heshima, mamlaka vina wewe, utukufu na nguvu vyote ni vyako. Heshima, mamlaka vina wewe, utukufu na nguvu vyote ni vyako. Pokea, pokea, sifa zote Bwana ni zako. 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 Mataifa yote ya dunia yakujue wewe, kuwa unatawala milele yote. Mataifa yote ya dunia yakujue wewe, kuwa Bwana unatawala milele yote. Pokea Bwana, pokea sifa zote. Pokea Bwana, pokea sifa zote. Umetukuka Bwana, pokea.
Nisaidie kumchapia Bwana Yesu makofi. Nisaidie kumchapia Bwana Yesu makofi. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ninarudia tangazo. Viongozi wa kanisa mstari wao huku, viongozi wa idara mstari unaofuata. Ni mwalimu wa nini sijui nini, Naomba mstari unaofuata. Lakini tangazo hili naomba lieleweke. Kila mmoja anayekuwa hili akumbuke kwamba kuna picha zinatolewa. Haleluya. Kwa hiyo afanye kiwango ili aje kufurahia picha itakayokuja. Kwaya, mnapoingia mahali hapa, naomba mpangilie vizuri ili tuje kuifurahia fanyika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo viongozi wa kwaya, viongozi wa watoto, hakikisha wajaanza kuimba wapange, anakuja kumsalimia ili kitu kitoke kizuri, kila mmoja kwa sehemu yake. Lakini tangazo lingine, wapiga picha, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Hawa watu wanatuweka hewani, lakini wao hawamo kwenye picha. Huo nao ni roho mbaya. Inabidi mmoja na wao anakuja anapigwa kidogo ili tuwafahamu kwa sura, zikiharibika tuwatafute mjini kwa kuwajua sura zenu. Sema amen. Mnapiga tu ninyi mko nje. Je, mkitupotea hakikisheni vitu vyote mnavitengeneza kwa ustadi. Haleluya. Ninawaomba sana vitu vifanyike kwa ustadi. Baadaye maelekezo anayo madamu, naomba usimame. Kitakaa wapi? Sebuleni au chumbani? Huyu anajua. Haleluya. Sasa kwa hiyo sitawafundisha na mnajua, kama nafikiri unajua, si ndivyo? Ili kesho tuna sherehe nyingine tufanye vizuri zaidi. Baada ya maneno hayo, mafundi mitambo naendelea kuwaombea Mungu awajalie ili pale ambapo hapajakaa vizuri pakae vizuri. Mimi kazi yangu ni maombi, wala sitawaambia kitu kingine. Maombi ili kila kitu kikae vizuri. Ratiba yetu kuanzia saa 5 kamili ilikuwa inarudi madhabahuni, na hii ni saa 5 kasoro dakika 2. Mungu awabariki sana. Sijaona saa nimekadiria ile na nitakuwa niko vizuri sababu nilisoma. Kwa jina naitwa Anthony Mwita, mwenyeji wa pale Musoma, kijiji cha Sirori Simba, kata ya Sirori Simba, kitongoji Nyakiganana. Ni mke wa familia. Haleluya. Mtauliza mimi nimesema mke, ni mke wa familia. Mme wangu ni Yesu Kristo, lakini na mke ambaye ni nani hii? Haleluya. Nina watoto wengi, idadi ambayo inasomeka. Kwa hiyo Bwana, mimi tutaenda ngoma draw, na wewe kuanzia leo niite shemeji. Usiponiita shemeji mimi nakutoza, na wewe ni mtani wangu. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufanye vizuri. Mapunda nitaongea na wewe baadaye. Karibu sana mama, Mungu akubariki sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mama yetu. Tembea. Asanteni sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu wetu. Mungu awabariki sana wageni wetu na karibuni sana. Haleluya. Mbeba maono Upendo Family Kisa Mwampulule, Mungu akubariki sana. Lakini natambua uwepo wa waimbaji wote, Mungu awabariki sana. Haleluya. Majirani, Mungu awabariki sana. Haleluya. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu awabariki, mtulie hivyo hivyo. Amen. Basi tunambariki Mungu kwa ajili ya Jumapili ambayo ametupa nafasi. Haleluya. Sio kwa ujanja wetu, ni nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa tuko hapa ni kwa sababu Mungu ametupa hii nafasi na ametupendelea. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Basi nimkaribishe baba. Karibu baba.
Baba huyo. Amependeza na suti yake na tai yake na mstari yake.
Amina. Amina.
Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu, oh, mtakatifu. Hallelujah.
Mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Hallelujah.
mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu.
Naomba uongeze sauti ya maiki. Subiri kwanza, subiri kwanza. Naomba uongeze sauti ya maiki. Asante. Yesu. Hallelujah, Bwana. Bwana. Oh, Bwana. Oh, Bwana. Naomba nirudishe maiki yako. Kibodi tulia, subiri kwanza kibodi. Kibodi tulia kidogo kwanza. Kibodi tulia kidogo kwanza, kibodi tulia kidogo. Kibodi tulia kidogo. Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, haleluya.
Bwana, oh Bwana, oh Bwana,
Ninayo sababu ya kulibariki jina lako Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Tazama, tumeandaa mazingira ili wewe upate nafasi ya kutenda. Mazingira tuliyoandaa, e Bwana, si kwa ajili yetu, bali ni kwa ajili ya wewe upate kutenda na upate kujitukuza. Tunakubariki kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako Bwana, ambao umewapa nafasi ya kukutumikia. Unamkataa shetani na kazi zake zote kwa kila hatua. Zaidi ya yote tunakubariki Mungu mkuu. I will pray the Lord in pray. Shansi rapori nglastilima. Tuko tayari uweze kutenda kazi ndani yetu. Tuko tayari uweze kuonekana kati yetu. Tuko tayari uweze kudhihirisha uwezo wako. Tunakubariki Mungu mkuu. Tunakutukuza Baba milele yote. Asante kwa kuwa umetupa nafasi hii, nasi tunakubali kukutumikia. Hebu tuliza mawimbi ya Bwana, hebu tuliza dhoruba ya Bwana, tupe ufahamu wa kukutumikia, tupe maarifa ya kukutumikia sisi kama kazi ya mikono yako. Basi libarikiwe jina lako, basi liinuliwe jina lako, basi lishangiliwe jina lako. Asante kwa ajili ya kila moyo ulio tayari kukutumikia. Nami nalibariki kanisa lako, nami nalikabidhi kanisa lako mikononi mwako, hata mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya kunena siri za ufalme wako, tunamkabidhi mikononi mwako, tukikushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Tunakuabudu Baba, tunakurudishia sifa.
Hallelujah.
Asante, asante, asante. Makofi mengi kwa ajili ya Yesu wetu, makofi ya utukufu kwa ajili ya Yesu wetu. Tunaporudi tunazima maiki zisipige kelele. Haleluya. Mungu wa mbinguni atubariki. Tunaweza tukaketi taratibu. Okay, sorry. Naomba vijana wangu mchangamshe kuweka mazingira sawa. Kila mmoja pray part. Hizo ndoo zitoke, kapeti zirudi mahali pake, kiti hakijakaa mahali sawa, kikae mahali sawa. Ninaomba kama una rafiki yako, una jirani yako, na ndugu yako ambaye ulitegemea atakuwepo ibadani na umuoni, ninaomba uchukue muda huu simu yako uweze kumwambia tunamsubiri ibadani. Haleluya. Na asijione amechelewa. Asubuhi ya leo tutakuwa na kipindi cha ibada ya kawaida. Alafu mtumishi wa Mungu akishamaliza kuhubiri, kutufundisha, kwa sababu tuna semina ambayo tunaendelea nayo. Akishamaliza semina tunaingia kwenye kipindi kingine cha pili ambacho ni kipindi cha sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho kitatuvuta kama mpaka saa 7. Tutapata chakula wakati huko mafundi mitambo hawana muda wa kutulia, wanahamisha vyombo kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira ya ibada ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala la tumbo wala usiwaze. Nafikiri viongozi wetu kanisani wamejiweka sawa, kwa tutakaa sawa, tutakula, tutakunywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu aliye juu mbinguni. Amen. Kwa ninachokuomba sana, chakula tunacho cha kutosha, cha rohoni na cha mwilini. Naomba umhamasishe aliyeko mbali asogee. Tupo hapa mpaka saa 12. Kwa amechelewa kwani? Tuko hapa mpaka saa 12. Amen. Kwa mwambie tu, hata kama ameenda ibadani, mwambie tu hajachelewa. Atatukuta tupo hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nambariki Mungu kwa ajili ya yenu wote. Ninaomba please vijana wangu, nawasubiria nyie mweke mazingira sawa. Mwekeni mazingira sawa. Ezra, mbona unapenda kukaa kama vile utafikiri hujui cha kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda sana, kwa sababu Tuna dakika zimebaki chache tena. Haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, na ninaomba ukae mkao mzuri wa kusikiliza. Haleluya. Usiondoke bila kupata point. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulioanza na semina tumefaidi vingi. Amen. Ninaomba na wewe leo uweze kufaidi vingi. Haleluya. Basi ninaomba tusimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake anaposimama. Naomba niongezee sauti yako ya bass kidogo. Asante. Punguza kidogo. Asante. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunayo sababu ya kulibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya neema tena ambayo Bwana tunaipokea. Mtumishi wako anapoenda kusimama na kusema na kanisa lako, naomba mafuta yako mabichi yashuke juu yake na kumsaidia. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, bali ninakusihi Bwana uweze kusema na mioyo yetu, ukatuongoze na kutufundisha iliyo kweli yako. Zaidi ya yote tunakubariki na kutukuza. Sifa na utukufu vikurudie wewe, na kila mwenye uzima aseme amen. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Mungu akubariki sana mchungaji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kama upo salama, ningependa tupungiane mikono. Walio na afya njema asubuhi ya leo, mpungie Yesu Kristo mikono. Haleluya, watu wa Mungu. Kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema, kibali, afya njema aliyonijalia siku ya leo. Nimesimama mbele yako asubuhi ya leo kwa ajili ya kusemezana maneno ya Kristo. Haleluya. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Francis Joshua pamoja na mama Pastor Sarafina kwa mwaliko wao na kwa kibali walichonipatia kusimama juu ya madhabahu asubuhi ya leo. Kipekee nasikia furaha, amani na kuheshimika kuwa mwalimu wa semina ya kutimizwa miaka 8 ya kanisa la Goshen mahali salama. Ni kumbukumbu nzuri kwenye maisha yangu na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Haleluya. Bila kusahau niwashukuru wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa wote, mashemasi, kila mmoja mmoja sawa sawa na majukumu yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuyafanya ndani ya nyumba ya Mungu mahali hapa. Nikushukuru pia na wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa mtoto wa mahali hapa, umekuwa unapatikana kwa ajili ya ibada ya Mungu wa mbinguni. Awabariki nyinyi nyote. Haleluya. Bila kusahau napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Pastor Joab Nzala kwa kibali alichonipatia mimi kukanyaga mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ilivyokuwa nilivyotangulia kusema awali, ni sherehe ya kutimiza miaka 8 ya kanisa mahali hapa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, miaka 8 sio siku 8. Miaka 8 sio wiki 8 wala miezi 8, ni miaka 8. Ni safari ndefu ndefu mno. Na ningependa mtumishi wa Mungu mahali ulipo ungesema kwa miguu yako kwa dakika moja, tukamwambia Baba asante kwa ajili ya miaka yote 8. Ninajua sio kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa neema ya Mungu aliyotuwezesha, ni kwa neema ya Mungu aliyotujalia. Wapo wengi walioanza lakini hawajafika miaka 8. Kama ingekuwa ni mtoto amezaliwa bila kukosea, sasa ingekuwa darasa la pili. Kwa hiyo unakuja kupiga hesabu unaona ni miaka imeenda. Haleluya. Kwa hiyo ningependa tu inue mikono yako hapo ulipo. Sema ee Yesu. Ee Yesu. Tunasema asante kwa kuwa Baba wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Ulituchagua sisi ili mahali hapa upate kuliweka jina lako. Na unaweza chukua sasa nafasi yako kukaa. Baba, Basi Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na kukuinua zaidi na zaidi. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuanzia siku ya Alhamisi tumekuwa na somo zuri linalohusu kuwajibika. Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Kwa waliokuwepo semina siku ya Ijumaa tulianza semina, tumekuwa na somo zuri linalohusu uwajibikaji.
Haleluya. Uwajibike.
Uwajibike. Kwa kukua kiroho ni tendo la hiari ambalo Mkristo anatakiwa yeye mwenyewe anahiarika kukua kiroho. Kukua kimwili ni tendo ambalo linatokea automatically, ambalo Mungu amesha seti.
Yes. Yes.
Hakuna mtu aliyeandika barua akue kimwili. Ni kwa sababu ya system coordination ya mwili wa mwanadamu ndio maana mtu anakuwa kimwili. Lakini kukua kiroho ni mtu mwenyewe anatakiwa kuwajibika apate kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuliangalia kwa kina na kwa undani kwa habari ya uwajibikaji. Haleluya.
Amen.
Sasa siku ya leo mimi siko mahali hapo kwa uwajibikaji. Siku ya leo ningependa mtu wa Mungu tujifunze kwa ufupi. Kichwa cha somo kinasema nguvu za misingi au nguzo za kuimarisha kanisa. Haleluya.
Misi.
Misingi au nguzo za kuimarisha kanisa. Kwenye mabano andika umoja na imani. Misingi au nguzo za kuimarisha kanisa.
Ndio.
Kwenye mabano andika umoja na imani.
Ndio.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tumejifunza kwa habari ya uwajibikaji.
Ndio.
Sasa kuwajibika pasipokuwa na umoja na imani ni kazi bure. Kuwajibika pasipokuwa na umoja na imani ni kazi bure. Umoja na imani ndio nguzo ambazo zinaimarisha kanisa. So baada ya kuwajibika, baada ya kutimiza majukumu yako kwa nafasi yako sawa sawa na wito ambao Mungu amekuitia, ni lazima kama kanisa tuwe na umoja. Ni lazima kama kanisa tuamini kwa yule ambaye tunamtumikia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima kama kanisa tuwe na umoja, na ni lazima kama kanisa tuwe na imani ya kumwamini yule ambaye tunamtumikia. Tunamtumikia Mungu, na imetupasa watu wote ambao ni watumishi wa Mungu tumwamini yule ambaye tunamtumikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya kuwajibika sawa sawa na majukumu ambayo Mungu amekupatia ndani ya kanisa, sasa tunarudi kama kanisa, ni lazima tuhakikishe kanisa tunakuwa na umoja. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa haliimariki kwa kuwa na mipango mingi. Kanisa haliimariki kwa kuwa na shughuli nyingi. Ijapokuwa shughuli nyingi ndani ya kanisa ni kuonyesha kanisa linakuwa. Kanisa haliimariki kwa kuwa na jengo kubwa. Kanisa haliimariki kwa kuimba sana. Kanisa linaimarika kwa umoja na kwa imani. Haleluya. Kanisa linaimarika kwa umoja na kwa imani. Baada ya kuwajibika kwa nafasi yako wewe sawa sawa na wito ambao Mungu amekuitia, ni lazima kanisa kama kanisa sasa tuhakikishe tunakuwa na umoja, tunashikamana, tunaelewana, tunaheshimiana, tunapendana, tunasaidiana, yani tunachukuliana sawa sawa na wito wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuwajibika pasipokuwa na umoja ndani ya kanisa ni kazi bure.
Amina.
Umoja unahitajika, imani inahitajika. Umoja unaleta imani, imani inadumisha umoja. Nisikilize mtu wa Mungu, ningetamani tuwe na utulivu. Bwana asifiwe. Natamani tuwe na utulivu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ningetamani tuwe na utulivu. Kila kama una shughuli unaimalizia na kupa dakika moja kumalizia. Haleluya. Ikiwa una shughuli unaona hujamaliza na kupa dakika moja kumaliza, na kwa watoto ningeomba mtulie. Halo. Hey. Tu relax, tutulie. Tutulie, sawa? Mungu awabariki. So kama una shughuli hujamaliza na kupa dakika moja mtu wa Mungu tumalize. Kila mtu hakikisha amaliza shughuli yake, na kama una daftari lako ningependa uandike. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. So kama una shughuli naomba nakupa dakika moja umalize shughuli zako.
Utulie, ni wakati wa neno. Tulia. Haleluya. Bwana asifiwe. So nataka kuambia kwamba kanisa haliimariki kwa majengo au idadi ya watu, bali kwa misingi imara ya kiroho. Na nguzo kuu mbili, kanisa haliimariki kwa majengo au idadi kubwa ya watu, linaimarika kwa misingi imara ya kiroho. Na nguzo, zipo nguzo nyingi za kufanya kanisa liimarike, lakini asubuhi ya leo watu wa Mungu, ningependa tuangalie nguzo mbili ambazo zinasababisha kanisa liimarike, ambazo ni umoja pamoja na imani. Kuna upendo humo humo ambao ni nguzo pia kuimarisha kanisa, lakini kuna umoja na imani. Hizi ndio nguzo kuu za kuimarisha kanisa, maana palipo na umoja, moja kwa moja pale pana upendo. Haleluya. Palipo na umoja pana upendo. Kwa umoja na imani ndio nguzo kuu za kuimarisha kanisa. Haleluya. So umoja na imani ndio nguzo za kuimarisha kanisa. Anasema katika Zaburi 133 mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja, kwa pamoja, kwa umoja. Zaburi 133 mstari wa kwanza, Biblia inaniambia kwamba tazama jinsi ilivyo nzuri na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja na kwa umoja. So ni furaha mbele za Kristo na mbele za Mungu kanisa kama mwili wa Kristo tukiwa na umoja. Kama vile ambavyo mwili wako hauwezi kufanya kazi ikiwa kila kiungo kikafanya kazi kwa kujitenga, mwili wa mwanadamu hauwezi kufanya kazi. Ikiwa kila kiungo kianza kujihesabia chenyewe ni kikubwa kuliko kiungo kingine au chenyewe ni cha muhimu kuliko kiungo kingine, tunaondoa ile dhana ya mwili kuunganika. Ndivyo ilivyo katika kanisa. Kila mtu akianza kujiona yeye ni bora kuliko mwenzie, tunaharibu ile dhana ya kujenga mwili wa Kristo. Ni lazima tuwe na umoja kama kanisa. Ni lazima tuwe na umoja kama watu wa Gosheni. Tuamue kuwa na umoja katika kumtumikia Mungu. Tuamue kuwa na umoja katika kujenga kanisa. Tuamue kuwa na umoja katika kujitoa na kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni lazima kama kanisa tuamue kuwa na umoja. Kama watu wa dunia wanaweza kaamua kuwa na umoja, inakuwaje watu ndani ya kanisa tushindwe kuwa na umoja kujenga mwili wa Kristo?
Ndio.
Ni lazima tuchukue very serious na tukasirike kama kanisa, tuamue kama kanisa tutakuwa na umoja katika kujenga mwili wa Kristo. Umoja unaleta kuheshimiana. Sawa sawa na Mungu, majukumu aliyokupatia Mungu ufanye na nyumba yake. Ni lazima uheshimu wale walioko chini yako. Wewe ni mzee wa kanisa, you are church leader, elder. Wewe ni mzee wa kanisa, you are shemasi, wewe ni shemasi. Wewe ni mwalimu, heshimu wale ambao Mungu ameweka chini yako. Huo ndio umoja. Mguu ukianza kujisifu wenyewe ni bora kuliko mkono. Siku mkono ukiharibika, mguu utahitaji mkono. Haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo hii unaweza kuona moja ya kidole chako cha mguu hakina kazi, lakini jigonge kile kidole cha mwisho kwenye mguu, mguu mzima ufanye kazi vizuri. Haleluya. Kidole cha mwisho cha mguu ukijigonga kikavimba, mguu wote haufanyi kazi. Inamaanisha ni kuna coordination kutoka kwenye kidole cha mwisho cha mguu mpaka mguu mzima. Ndivyo ambavyo kanisa linatakiwa kuwa. Kuwepo na mawasiliano kutoka ile wa mwisho mpaka kwenye sisi inaongoza kanisa, na huo ndio umoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaandika andika Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Sasa nini maana ya umoja? Nini maana ya umoja? Umoja ni hali ya waamini kuwa na moyo mmoja, kusudi moja na roho moja katika Yesu Kristo. Umoja ni hali ya waamini kuwa na kusudi moja, moyo mmoja na roho moja katika Yesu Kristo. Kukusudia pamoja. Tumekusudia ya kwamba tutakuwa na kongamano, tutatakiwa kutoa, wote tunatoa kuhakikisha ile kongamano linaenda sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumekupatana ya kuwa na maombi. Tutakuwa na maombi ya mfungo kama kanisa. Ni wajibu wetu kuwa na umoja kama kanisa, kuhakikisha kwamba tunapatana. Umoja sio idadi ya watu wengi. Umoja ni mapatano.
Mwambie jirani yako, umoja ni mapatano. Umoja sio idadi ya watu wengi. Ndio maana nikatangulia kuambia kwamba kanisa halijengwi kwa kuwa na jengo kubwa. Kanisa haliimariki kwa kuwa na idadi kubwa ya watu. Idadi kubwa ya watu itakuimarika zaidi kama katikati ya watu kuna umoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukipata wanakwaya watano wenye umoja na wakaimba kwa umoja, kwa upendo na kwa amani, hiyo kwaya inasema zaidi ya kwaya ya watu 3000 ambao wana umoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukifanya kwa umoja. Umoja ni hali. Umoja ni hali ya kuwa na moyo mmoja, roho moja na kusudi moja katika Yesu Kristo. Watu wote ndani ya kanisa ni lazima tuwe na umoja. Ni lazima tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Umoja. Nimekuambia mtu wa Mungu, umoja ni hali ya waamini kuwa na moyo moja, kusudi moja na roho moja katika Kristo. Yaani tunaamua kuwa pamoja kwa kila jambo na kwa kila kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikupatie mtu wa Mungu umuhimu wa kuwa na umoja kanisani. Umuhimu wa kuwa na umoja kanisani. Kwa nini ni muhimu kama kanisa kuwa na umoja? Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Kwa nini ni muhimu kama kanisa kuwa na umoja? Kwa nini ni muhimu watu wa Gosheni mahali salama kama kanisa kuwa na umoja? Kwa nini ni muhimu? Haleluya. Bwana asifiwe. Namba moja, umoja huleta uwepo wa Mungu. Umoja huleta uwepo wa Mungu. Nilikwambia jana, Mungu anafanya kazi na mtu mmoja mmoja. Sasa inapokuwa Mungu anafanya kazi na mtu mmoja mmoja, anataka mtu mmoja mmoja ashirikiane na mwenzie ili kuimarisha kazi ya Mungu, sio kwa utengano. Yaani Mungu anapofanya kazi na mtu mmoja mmoja, anataka huyo mtu mmoja mmoja ashirikiane na mtu mmoja mmoja mwingine kuhakikisha kazi yake haiharibiki. Na nimekuambia umuhimu wa kwanza wa kuwa na umoja kanisani, umoja huleta uwepo wa Mungu. Pasipo na umoja haiwezekani uwepo wa Mungu katokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Umoja husababisha Mungu mwenyewe ashuke. Mungu hufanya kazi na watu waliopo pamoja. Hufanya kazi na mtu mmoja mmoja ambaye wanaunganika pamoja kuhakikisha kazi ya Mungu haiharibiki. Haleluya. Kama kanisa la Gosheni tukihitaji kupata uwepo wa Mungu katika ibada zetu, ni lazima tuwe na umoja. Kwa umoja wetu, kwa kushirikiana kwetu, tuhakikishe tunafanya kitu kwa umoja ili tupate kupata uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Anasema ile kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 20. Anasema walipo wawili watatu waliokusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Haleluya. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Biblia inasema walipo wawili watatu waliokusanyika kwa ajili ya jina la Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristo, yeye yupo katikati yao. Means Mungu ili ashuke, Mungu anapotaka kufanya kazi yake, anafanya kazi na mtu. Unamtafuta mtu kwa ajili ya kazi yake. Lakini ili uwepo wa Mungu ushuke, anataka wale watu waliowatafuta wakusanyike wawe pamoja. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu, nimekuambia Mungu hufanya kazi na mtu mmoja mmoja, humtafuta mtu. Kitabu cha Ezra, Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Mungu tafuta mtu miongoni mwa watu ili apate kufanya nini? Kumtumia. Lakini akishapata mtu mmoja mmoja, anataka watu wawe pamoja ili yeye ashuke katikati yao, ajidhihirishe katikati yao. Ndio maana katika Mathayo 18:20 anasema walipo wawili watatu, wawili, umoja, wingi ni kuanzia wawili. So anasema walipo wawili watatu waliokusanyika kwa ajili ya jina lake, yeye Mungu yupo katikati yao.
So tukitaka kuona uwepo wa Mungu kwenye ibada, ni lazima tuhakikishe roho zetu zimekuwa umoja. Haleluya. Lazima tuhakikishe tuna kusudi moja la kumtafuta Bwana kama kanisa. Ni lazima tuhakikishe tuna kusudi moja la kuendeleza kazi ya Mungu kama kanisa. Anasema katika Mhubiri sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 12, anazungumzia kwa habari ya umoja. Yesu Kristo mwenyewe hakufanya kazi peke yake. Anatuonyesha mfano wa kwamba ye mwenyewe alikuwa na umoja pamoja na Baba ambaye ni Mungu. Katika Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Kwa hiyo kama Yesu ni mzabibu, Baba ni mkulima. Kwa hiyo Mungu ambaye ni mkulima anahudumia mzabibu ili mzabibu uhudumie matawi. Tunaona umoja kati ya Mungu na Yesu Kristo. Sasa ili tupate kuuona uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, kwenye ibada, kwenye maombi, kwenye kila mipango ambayo tunapanga kama kanisa, ni lazima tuwe na umoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Isije kwa umoja leo hii tusinge kuwa na sherehe ya kutimiza miaka 8. Na mimi natamani kwa jina la Yesu umoja uongezeke katikati yetu, katikati yenu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni umoja ambao umefanya Gosheni mpaka leo kuna sherehe ya miaka 8. Haleluya. So unahitajika umoja uongezeke zaidi ili siku nyingine tufanye sherehe ya miaka 9, 10 na kuendelea. Umoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Umoja. Ule umoja ambao mmekuwa nao watu wa Mungu mahali hapa, muongeze zaidi na zaidi ili uwepo wa Mungu kaongezeke. Anasema umuhimu wa kwanza wa kuwa na umoja ni kuhakikisha uwepo wa Mungu unakuwepo. Umoja huleta uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia nikutolee mfano. Praise team walikuwa wanaabudu hapa, si ndio? Wameabudu nyimbo moja wote kwa pamoja. Sasa tufanye mfano. Watu wa praise naomba mara moja. Watu wa praise wachache tu, hata watatu. Praise team.
Praise team, naomba mchangamke, msogee.
Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini nakwambia umoja huleta uwepo wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa hawa ndio watu wa praise. Nimekuambia umoja huleta uwepo wa Mungu.
Ndio.
Sasa madam, nataka tukaimbe wimbo. Sasa wewe imba wimbo wako, imba wimbo wako, imba wimbo wako, imba wimbo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nionyeshe jinsi umoja unavyoleta uwepo wa Mungu. Sababu kila mmoja aimbe wimbo wake. Kwa pamoja, yaani kila mtu achukue mic aimbe wimbo wake anaojua yeye kwa kujitegemea. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe mtu wa Mungu namna gani umoja huleta uwepo wa Mungu katika ibada.
Endelea kuimba bwana.
Natamani waimbe wote kwa pamoja, yani wote kwa pamoja. Kila mtu aimbe wimbo wake. Hesabu mpaka 3 tunaanza. Kila mtu anaimba wimbo wake.
Kila mtu tuni yake.
Kila mtu wimbo wake. 1, 2, 3 tunaanza.
Yesu wewe, Yesu usiyeshindwa, kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haya, naomba wote tuimbe wimbo wa pamoja, wimbo mmoja.
Kama wewe Mungu usiyeshindwa.
Asante, asante. Umeona? Walipoimba wimbo kila mtu na tuni yake, hakulikuwa hakuna kitu kinachoeleweka. Zilikuwa ni kelele na Mungu hawezi kukaa pahali penye kelele. Hiyo walipoimba kwa system, kwa umoja, tumeona mpaka mwenyewe unasikiliza unajisikia amani.
Unajisikia raha.
Sasa ndivyo umoja ndani ya kanisa unavyokuwa. Kila mmoja akianza kufanya anavyojitakia, Mungu hawezi akashuka. Bwana asifiwe. Asanteni sana, mtakwenda kukaa. Mmenielewa watu wa Mungu? Umoja unaleta uwepo wa Mungu. Walipoimba kila mtu na wimbo wake, inashindwa kuelewa hao wanaabudu, wanasifu, wanaimba tenzi. Yaani huyu anaimba tenzi, huyu anaabudu, anasifu. Mungu mwenyewe anachanganyikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini wakilivyoanza kuimba wimbo mmoja, kama ni kuabudu akaabudu wimbo mmoja, Mungu anaachilia. Kwa sababu Mungu ni Mungu utaratibu. Halo. Mungu ni Mungu wa nini? Utaratibu. Anataka utaratibu. Kwa umoja pia unasababisha utaratibu na kuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Tumeelewana umuhimu wa kwanza? Umuhimu wa pili, umoja huleta nguvu na ushindi. Haleluya. Umoja unaleta nguvu na ushindi. Hakuna ushindi pasipokuwa na umoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna ushindi pasipokuwa na umoja. Kama kanisa, adui yetu sisi sio sisi kwa sisi. Sisi sio maadui, sawa? Adui yetu sisi ni ulimwengu wa roho wa giza, ndio adui yetu. Na ili tuupate kuushinda kama kanisa la Gosheni, ni lazima tuwe na umoja. Bwana asifiwe. The more tunavyozidi kuongezeka kama kanisa, ndivyo maadui wanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo inahitajika na umoja uongezeke ili tuwashinde maadui. Narudia tena. Tunavyozidi kuongezeka kama kanisa, kuongezeka idadi, tulikuwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa hivi ni wa 8, tunatafuta wa 9 na wa 10. Ndio natakiwa muelewe ya kwamba ndivyo ambavyo maadui wanaongezeka. So ule umoja wa mwaka wa 7 hautakiwi kwenda nao mwaka wa 8. Unahitajika kiwango kipya cha umoja wa kutembelea mwaka wa 8 ili tushinde ile nguvu ya maadui ambayo ilikuwepo huko nyuma inatuvizia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Umoja unaleta ushindi. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23 mstari wa 12 13. Kuna habari pale inanishangaza. Ni watu walitaka kumuua Paulo. Watu 40 wakapatana kwa umoja, wakasema hatuta kunywa wala kula mpaka tumuue Paulo. Imagine maadui wana umoja kwa ajili ya Paulo. Wamekubaliana kwa umoja, hawatakula, hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Kama maadui wana umoja huo kwa ajili ya watu wa Mungu, je, sisi watu wa Mungu yaani tusiwe na umoja huo kwa ajili ya kuwapiga maadui zetu? Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nikwambie kuna watu huko nje wamekubaliana hatutafanya hiki na hiki mpaka Gosheni Dar es Salaam imeharibika. Wana huo umoja. Sasa watu wa Mungu mahali hapa, tukikosa umoja tumefungua mlango wa kuanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukikosa kuwa na umoja tumefungua mlango wa kupigwa kama kanisa. Anasema katika Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Nitaanzia mstari wa 9. Anasema afadhali ya kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapate ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu haweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Nimekuambia umoja huleta ushindi na nguvu. Anasema Mhubiri ni afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu mmoja akianguka mwingine atamuinua. Kama kanisa tukikosa umoja, ni rahisi sana watu kuacha wokovu. Narudia tena, kama kanisa tukikosa umoja, ni rahisi sana watu kuacha wokovu. Mtu anapokutwa na jaribu, ameanguka, ni wakati wa sisi kukaa kwa umoja, kumuinua tena asije akaacha wokovu. Kwa sababu ni binadamu hatujakamilika, wapendwa. Haleluya. Usifurahie unapomwona mpendwa mwenzio ameanguka. Tumekuwa na kanisa la ajabu kipindi hiki, kanisa ambalo watu wanatamani kumuona mtu fulani ameanguka ili wapate kumsema. Wapo wachungaji baadhi ambao wanatamani kusikia mchungaji mwenzao ameanguka ili wapate kumnyoshia vidole. Anasema heri wawili kuliko mmoja, maana aangukapo wenzake watamuinua. So kuna wakati mmoja kati yetu hawezi kuanguka akavunjika moyo tu kwa sababu ya majaribu anayopitia au mapito anayopitia kifamilia, kikazi, kiuchumi. Akipata watu watakomshika mkono wakamwambia hichi ni kipindi tu nakipitia, utavuka, huyu mtu atasimama tena. Lakini ukikosekana umoja, yule mtu Akabaki peke yake, anaacha wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunao watu wengi walioacha wokovu kwa sababu ya kutokuwa, walikosa ule umoja. Walipokutana na changamoto, walitegemea kanisa liwafariji. Naposema kanisa, nasemea mtu mmoja mmoja na kusemea wewe unaniangalia, najisemea na mimi hapa naye kuongelesha. Walitegemea kanisa liwasaidie, lakini bahati mbaya kanisa likageuka kuwapiga vita. Akavunjika moyo, akaacha wokovu. Umoja huleta ushindi na nguvu. Umoja huleta ushindi na nguvu. Yesu mwenyewe anasema mimi na Baba tu umoja. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 31 anasema mimi na Baba tu umoja. Kama Yesu na Baba wa mbinguni ambao ni Mungu walikuwa wamoja, vipi sisi ambao Yesu alituambia mnifuate mimi kama ninavyomfuata Baba? Kwa kama Yesu yeye na Mungu alikuwa na umoja, na sisi ambao tunamfuata Yesu inatakiwa tuige mfano, tuwe na umoja. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Na sisi tunamwomba Mungu kwa jina la Yesu, tunapoanza mwaka mpya wa 8 wa huduma, tukiwa na umoja wa viwango vya juu kwa jina la Yesu. Sema amen, mtu wa Mungu mahali ulipo. Tunapoanza mwaka wa 8 wa huduma mahali hapa, umoja ukaongezeke, umoja ukaongezeke, umoja ukaongezeke, umoja ukaongezeke kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Umuhimu wa tatu wa kuwa na umoja, umoja hujenga kanisa. Umoja hujenga kanisa. Kanisa linajengwa na umoja. Kanisa linajengwa na umoja. Kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3 anasema watu wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana, na hilo patano ndio umoja. Haleluya. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa na sisi kama kanisa hatuwezi kujenga kanisa tukaliimarisha kanisa kama hatutapatana. Bwana asifiwe. Nimekuambia umoja huleta uwepo wa Mungu. Umoja hutupatia nguvu na ushindi. Alafu hivyo vitu viwili, uwepo wa Mungu na ushindi, unajenga kanisa. Narudia tena, mtu wa Mungu nielewe vizuri. Umoja huleta uwepo wa Mungu. Halo? Halo? Umoja hutupatia ushindi na nguvu ya kushinda. Na tukishapata uwepo wa Mungu katikati yetu, means Mungu yuko pamoja na sisi. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe anakuwa katikati yetu, na akitupatia nguvu ya kushinda, tayari tumelijenga kanisa. Kanisa ambalo hawana umoja, hilo kanisa haliwezi likaenda. Bwana asifiwe. Na shetani anajua hii siri. Shetani anajua siri iliyopo katika umoja. Na ndio maana hupiga sana au shambulia sana watu wasiwe na umoja, kwa sababu wanajua wakikosa umoja uwepo wa Mungu unapotea.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakikosa umoja uwepo wa Mungu unapotea. Wakikosa umoja wetu wakashinda. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe mfano, mtu wa Mungu. Hawa ni marafiki. Sawa. Kuna umoja katikati yao. Mungu akitaka kumtendea muujiza huyu, atapitia huyu. Kwa ule umoja uliopo katikati yao. Haleluya. Shetani akivunja umoja katikati yao, hakuna kitu kinachotokea. Mungu afanya aweza akafanya kazi. Na ndio kitu ambacho shetani anakifanya. Shetani anaelewa kabisa moja ya siri ya kanisa kwenda mbele ni umoja. Anavunja umoja kwa maneno. Maneno ni hatari sana. Bora upigane na mtu anayepiga ngumi kuliko kupigana na mtu anayetumia vita vya maneno. Na maneno ni moja ya kitu ambacho kinavunja umoja. Maneno yanapenya zaidi ya ngumi. Bora upigwe ngumi utavimba shavu, tutakukana na maji ya moto utapona, kuliko moyo kuharibika. Narudia tena. Yaani bora upigwe ngumi uvimbe shavu, tutakukanda na maji ya moto utapona. Utalia maumivu yale, lakini kuliko maumivu ya moyo. Na shetani huwa anaondoa umoja kwa maneno, kwa sababu maneno yanaenda moja kwa moja kwenye moyo. Halo? Maneno yanaenda moja kwa moja kwenye moyo, inaleta uharibifu.
So umoja huleta ushindi. Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 4 mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 anasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kwa hiyo kanisa la Gosheni mahali salama, tunatakiwa kuhifadhi ule umoja tulionao. Tunapoanza safari moja kwa moja watu wanakuwa na umoja. Haleluya. So yatupasa kuhifadhi umoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa haraka haraka, mtu wa Mungu, nataka nikupatie vitu ambavyo vinaondoa umoja. Vitu vinavyovunja umoja. Jambo la kwanza ni majivuno. Jambo la pili ni wivu. Jambo la tatu ni fitina na maneno mabaya. Jambo la nne ni kukosa kusamehe. Vitu ambavyo vinatoa umoja, vinavunja umoja ndani ya kanisa. Cha kwanza ni majivuno. Ukianza kujivuna, ukianza majivuno, kila majivuno ni nini? Kila mtu kujiona bora kuliko mwenzake. Mzee wa kanisa anajiona bora kuliko katibu, katibu anajiona bora kuliko shemasi, shemasi anajiona bora kuliko mwinjilisti, mwinjilisti anajiona bora kuliko mwalimu, mwalimu anajiona bora kuliko pristimu, watu wa vyombo wanajiona bora kuliko nani, nani anajiona bora kuliko nani. Ule umoja unafanya nini? Unapotea. Kwa hiyo majivuno, kiburi, kujiinua, kujiona bora kuliko wengine. Kingine wivu. Wivu unasababisha mashindano. Haleluya. Zaburi sura ya 18 mstari wa 43 kama sijakosea, anasema umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya kiwe kichwa cha mataifa, watu nisiowajua wamenitumikia. Ili watu wa nje wapate kututumikia sisi, ni lazima tuhakikishe kwamba hakuna wivu, ili kuzuia mashindano. Haleluya. Bwana asifiwe. Wivu husababisha mashindano, na tukishaanza kushindana tunataka kuonekana bora. Halo, hatupo hapa kushindana. Nisikilize mtu wa Mungu, hatupo hapa kushindana, tupo hapa kuujenga mwili wa Kristo. Mimi nimeitwa kwa wito wangu, ninautumikia wito wangu, na aliyeko pembeni yangu ameitwa kwa wito wake, anautumikia wito wake. Sina haja ya kushindana. Kama mimi nimeitwa kuwa mkono, nitafanya kazi ya mkono. Kama nimeitwa kuwa mguu, nitafanya kazi ya mguu. Kama nimeitwa kuwa kinywa, nitafanya kazi ya kinywa. Kama nimeitwa kuwa macho, nitafanya kazi ya macho. Ili nini? Tujenge mwili wa Kristo.
Amen.
Wivu huondoa umoja ndani ya kanisa. Fitina na maneno mabaya huondoa umoja ndani ya kanisa. Kutokusamehe. Kuna watu hawasamehi wenzao.
Amina.
Nataka nikwambie wewe ambao husamehi, endelea kutokusamehe ili Mungu asikusamehe. Hii ni kanuni ya kiroho. Anasema utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
Amen.
Utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kama usamehi watu, ujue hata Mungu akusamehe.
Amina.
Kama hausamehi watu na upo mahali hapa unasema nimeokoka, nimejazwa na Roho, haujajazwa na Roho Mtakatifu, umejazwa na Roho Mtakatifu. Watu waliojazwa na Roho wanasamehe. Kwa sababu gani? Sisamehi ili nikufurahishe, hapana. Ninasamehe kwa sababu gani? Na mimi nataka kusamehewa. Hii ni kanuni ya kiroho. Hii ni kanuni ya kiroho ya kwamba pasipo kumsamehe aliyenikosea, Mungu na yeye anisamehe. Utakuwa usamehe ili usamehewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vinne ambavyo vinaondoa umoja ndani ya kanisa: majivuno, wivu, fitina na maneno mabaya na kukosa kusamehe. Wagalatia 5:15. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema, lakini mkiumana na kulaana, angalieni msije mkaangamizana. Mnapokuwa inatokea makwazo, ni vizuri kusameheana. Unajua hata kabatini vikombe huwa vinagongana. Hatuwezi tukakaa tu hapa siku zote tusipishane kauli. Huo ni uongo. Sisi sio malaika. Halo? Sisi sio nani? Malaika. Ni lazima tu kuna wakati tutapishana kwenye kunena. Kuna wakati unaweza kumpatia mtu majukumu yafanye asiyafanye. Kama kiongozi ukajisikia vibaya, samehe. Kwa sababu gani? Ni kanuni ya kiroho. Usipomsamehe alikukosea, Mungu akusamehe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Pia kwa haraka haraka tuangalie vitu vinavyojenga umoja ndani ya kanisa. Jinsi ya kujenga umoja ndani ya kanisa. Namba 1, upendo wa kweli. Namba 2, kusameheana. Namba 3, mawasiliano mazuri. Namba 4, kuombeana. Tuombeane. Tuombeane. Na kabla sijasahau, watumishi wa Bwana, moja ya kitu ambacho tukasahau kumwombea mchungaji. Ninarudia tena. Moja ya kitu kama kanisa hatutakiwi kufanya kosa kutokumwombea mchungaji. Kuacha kumwombea mchungaji hilo ni kosa. Anasema nitapiga mchungaji na kondoo watatawanyika. So kama kanisa, idara ya mama, vijana, kwaya, praise, mnapokutana msisahau kumwombea mchungaji pamoja na mama mchungaji. Usisahau, narudia tena, usisahau. Anasema wazi, atapiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu kanisa, aanze kukutafuta wewe. Anaanza kwanza kumtafuta mchungaji. Akishindwa kwa mchungaji, ndo anahamia kutafuta kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Akimkosa mchungaji, anarudi sasa ndani ya kanisa kutafuta washirika. Bwana asifiwe. So vitu ambavyo vinajenga umoja ndani ya kanisa, namba 1, upendo wa kweli. Namba 2, kusameheana. Namba 3, mawasiliano mazuri. Mawasiliano mazuri, tujuliane hali. Halo. Tujuliane hali wapendwa. Usisubiri hujaniona kanisani miezi mitatu uje kunitembelea. Siku nyingine uniulize, mbona kwa siku kanisani? Huo ni unafiki, sio upendo. Usisubiri mtu ana wiki 3 hajaja kanisani. Wewe ni kiongozi wake kwenye idara. Umekaa, sio kija kanisani unamuuliza, mpendwa, nilikuwa sijakuona, nilikukumbuka. Ulinikumbuka mbona kunipigia simu?
Ni unafiki.
Ulinikumbuka mbona kuja kuniona? Hupajui kwangu.
Shindwe.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni dozi zaidi ya chloroquine hiyo.
Amen. Amen. Kitabu hapo tutaandika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 14. Tutakisoma hapa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Anasema palipo na upendo watu husitiana makosa yao, watu husameheana. So tukitaka kujenga umoja tena, wewe tukitaka kuimarisha, I know, najua umoja uko mahali hapa, ndio maana leo tunasherehekea miaka 8 kwa sababu ya umoja. Lakini tunataka tuimarishe huo umoja ili tusiishie mwaka wa 8, tukutane tena hata miaka 20 huko inapokuja. Haleluya. So tukitaka kujenga umoja zaidi na zaidi, cha kwanza upendo wa kweli, cha pili mawasiliano mazuri, cha tatu kuombeana, cha nne kusameheana. Anapokosea mwenzio msamehe, hata kama amekuomba msamaha hajakuomba samehe. Yesu alipofuata akaulizwa, ndugu yangu kanikosea, nimsamehe mara ngapi? Yesu akasema msamehe 7 mara 70. Ukipiga hesabu ni mara 490. So una haki ya kutokusamehe pale mtu alipokukosea mara 490. Kwa ile 491 acha kumsamehe. Sasa piga hesabu mpaka hapo kosea mara ngapi? Kuna wengine hata mara 10 hatujafika. Kwa hiyo bado tunatakiwa kusamehe. Narudia tena. Ili upate haki ya kutokumsamehe mtu au amekukosea mara 490
Kwa siku. Kwa siku.
Kwa siku. Sasa piga mara 490. Nani ameshafika? Kwa hiyo una jukumu la kusamehe.
Baba.
Bado Mungu anakudai kusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
So nimekuambia tuna nguzo mbili za kuimarisha kanisa. Tulikuwa tunaangalia nguzo ya kwanza ambayo ni umoja. Nguzo ya pili ni imani. Imani. Bwana asifiwe. Anasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. So tunaposikia maneno ya Mungu tunakuza nini? Imani zetu. Kwa hiyo tujenge tabia ya kusoma na kusikia maneno ya Mungu ili tukuze imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Tujenge tabia ya kusoma na kusikia maneno ya Kristo. Kwa lengo gani? Ili tupate kukuza imani zetu. Imani ni nini? Imani ni nini? Waebrania sura 11 mstari wa kwanza anatupatia imani, maana safi kabisa ya imani.
Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Ukisoma pale anatupatia tafsiri nzuri ya imani. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unakuwa na uhakika kwa yale mambo ambayo unatarajia. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuwa na uhakika kwa yale mambo unatarajia. Hiyo ndio imani. Naweza nikasema kwamba imani ni nguvu ya kimungu ambayo inamsaidia mtu kuamini hata yale ambayo hajapokea, ambayo anayatarajia ya kuwa yatakuwa. Halo. Ni nguvu ya kimungu inayomwezesha mtu kuona tofauti na watu wanavyoona. Haleluya. Unaweza kuwa ni mgonjwa, unakaribia mtu akikuona hivi anajua jamaa hata kesho atimie, afiki. Lakini mtu anakuambia huyu mimi nitapona. That is a faith, imani. Hiyo ndio imani. Imani ni nguvu ya kimungu inayomsaidia mtu, haleluya, kuona tofauti na wengine wanavyoona. Bwana asifiwe. Wakati ambao wengine wanaona wewe umefika mwisho, wewe unaona ndo kwanza unaanza. Hiyo ndio imani. Wakati ambao mtu akikuangalia anaona hauwezi, wewe ukijitazama unaona ni unaweza kuliko hata yeye anavyojiamini. Bwana asifiwe. Anasema katika Ibrania 11, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini. Bwana asifiwe. Ni sawa sawa na mtu aliyelala. Wangapi walilala wakaamini leo anaamka? Mtu alilala akaamini leo anaamka. Aliyelala akajua kabisa mimi kesho nitaamka. Ambaye alilala akajua kesho sitaamka. Yaani alijua kabisa mimi kesho asubuhi Jumapili sitaamka. Kwa wote tulikuwa na imani ya kwamba tutafanya nini? Na hakuna uhakika kama nitaamka au sitaamka, lakini niliamini kwamba ninalala na kesho nitafanya nini? Hiyo ndio imani. Ule wakati ambao watu wanaona kwamba umefika mwisho, wewe unaambiwa ndio kwanza ninaanza. Ndio kwanza ninaanza. Ule wakati ambao wanaona majaribu yamekuweza, unasema huyo hataamka, unaambia kwanza ndo ninaanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ni nguzo ya kulijenga kanisa. Kama kanisa tutakiwa tuamini kwamba hapa ndo kwanza tunaanza. Hapa ndo kwanza tunaanza. Bwana asifiwe. Ikiwa wakati ambao wengine wanapiga hesabu hawataishia mwaka wa 8, unaambia ndo kwanza tumeanza. Ndio kwanza tunaanza, bado mapema, ndio kwanza ni asubuhi. Ndio kama kuna kuja saa 11 alfajiri natakiwa niamke nimshukuru Mungu nimwambie asante. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa kwa nini tunahitaji kuwa na imani? Kwa nini kama kanisa tunahitaji kuwa na imani? Jambo la kwanza, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kabisa. Haiwezekani.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama tukisali hapa na tumwamini tunayesali, we are wasting our time, tunapoteza muda wetu. Nikwambie kama umekuja ibada siku ya leo na uamini kwamba shida iliyokuja nayo Mungu anaitatua, chukua kitu chako uende nyumbani, usipoteze muda wako, kalale. Hello? I believe, mimi naamini kila aliyekuja hapa anamwamini Mungu. Na naamini ya kwamba amekuja hapa majibu kuyapata mahali hapa. Kama umekuja mahali hapa kututia moyo, chukua vitu vyako na uende. Kuliko kupoteza muda. Acha kupoteza muda. Kuna vitu vingi vitakusaidia. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, kama upo kanisani na umwamini Mungu, mimi nikushauri tu ushauri ambao nataka ni ushauri wa kijinga. Kuliko kukaa kanisani na umwamini Mungu, bora tu ukawe mchawi.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ni uchawi kuwa kanisani na umwamini Mungu.
Hiyo naandika.
Kama nimekukwaza nisamee.
Hiyo nimeandika.
Kama nimekukwaza naomba unisamee. Na kama umekwazika zaidi naomba shemasi aliyekwazika umsaidie maji atoke nje anayo uso arudi tuendelee na masomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyekwazika zaidi anisamee, afu shemasi umsaidie maji aende nje anayo uso, afu arudi tuendelee kujifunza. Haleluya. Ila naamini hamna aliyekwazika.
Amen.
Kama upo kanisani na uamini, haumwamini Mungu, oh my God, unakosea. Ni makosa makubwa kutokumwamini Mungu. Na moja ya kitu ambacho Mungu anachukia ni watu kutokumwamini.
Amina.
Bwana asifiwe. Yaani umeokoka, umesema umejazwa na Roho na umwamini Mungu. Ai, ndugu yangu. Tena tatizo kubwa mtumishi wa Mungu. Hilo ni tatizo kubwa.
Hivyo hivyo. Hiyo ni tatizo kuwa kanisani umwamini Mungu. Ni tatizo kubwa kubwa kubwa. Unahitaji maombi ya toba na rehema. Uombewe. Kama uko kanisani na uamini Mungu, baada ya ibada na baba mwombe, baba naomba niombee. Niombee toba.
Toba.
Nipo kanisani mwaka wa 3 lakini wakati simuamini Mungu.
Tubu za.
Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Inasema ngoja nisome kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 ili upate kunielewa kinachokuambia. Waebrania 11 mstari wa 6 anasemaje? Anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na wote wanaomwendea Mungu lazima waamini Mungu yupo na Mungu huwapa thawabu, huwabariki wale wanaomwamini. So kama kanisa tunapoingia mwaka wa 8, we must rise our level of faith. Ni lazima tuinue viwango vyetu vya imani. Ikiwa uko mahali hapa hivi unahisi kabisa, Yesu akawaambia wanafunzi wake, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali. Imagine kaharadali kadogo, anasema kama punje. Yaani hiyo ndio imani ya mwanadamu. Ukiambiwa mlima huu ajitose baharini utang'oka. Pasipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Na watu wengi tumekuwa tukiomba hatujibiwi kwa sababu gani? Hatuamini. Mtu anaomba, Mungu naomba unijalie nipate kazi. Lakini akitoka pale anaanza kuwaza, hivi kweli nitapata kazi? Anaanza kudoubt. Maombi ya watu wengi yamekwama, hajamfikia Mungu kwa sababu ya kutokuamini. Lazima tuamini watu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima tuamini, tumwamini Mungu.
Amen.
Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio. Amen.
Na wote wanaomwendea Mungu waamini ya kwamba Mungu yupo.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na imani, ndio maana Mungu alimbariki sana. Ibrahimu alikuwa na imani. Unabisha? Hivi imagine mtu amepata mtoto akiwa na miaka mia na ngapi? Miaka 100 huko. Amepata mtoto. Mtoto pekee yake Mungu anamwambia, Bwana, mimi namtaka, nipe huyo mtoto.
Huyo mmoja.
Unaweza? Unaweza? Yaani naona ile gari ambayo umenunua ndio gari yako ya kwanza. Umehangaika, umetunza hela miaka 8, umetunza hela. Alafu Mungu anakuambia, Bwana, hiyo gari nataka umbariki mama mchungaji. Haleluya.
Nama kanisa.
Haleluya.
Nama
Unaona kanisa. Wewe umesema ukweli. Yaani umetunza sasa hivi miaka 8 umejinyima. Umekuwa unakula kwa ugali na nini, unajua mwenyewe jinsi ambavyo umejinyima kufikisha hiyo kiasi cha hela. Alafu baada ya kununua tu ndio siku ya kwanza unatoka pale kumekabidhiwa gari na nyumbani. Unasikia roho inakwambia mpelekee mama mchungaji. Unaweza kumuuliza Roho Mtakatifu.
Sasa hivi tena.
Roho Mtakatifu upo serious? Ni kweli?
Enda kwa sali sehemu nyingine.
Unajiuliza mara mbili mbili, ni kweli? Unataka kujua kuamini inahitaji uwe na kiwango cha juu cha kumuelewa Mungu. Kuamini inahitaji uwe na kiwango cha juu cha kumuelewa Mungu. Ibrahimu amepata mtoto wa pekee katika uzee wake. Na inawezekana kwamba giza miaka michache afe. Alafu Mungu anamwambia Ibrahimu, ninamtaka huyu Isaka. Ninamtaka. Ibrahimu anasema kwa sababu umenipa wewe, ninakurudishia.
Hiyo ni imani.
Alafu anakuwa na amani.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umuhimu wa pili kama kanisa kuwa na imani, imani huleta miujiza. Imani huleta miujiza. Unajua miujiza mingi inatokea pale mtu anapoamini. Sio pale mtu anapopewa maji au kitambaa. Mimi nikwambie ukweli, mtu wa Mungu. Wewe ni nabii wa maisha yako. Na unabii huu utatimia pale unapoanza kuamini. Anza kuamini. Anza kuamini. Imani huleta ushindi. Watu wote kwenye Biblia waliofanya mambo ya ajabu walikuwa na imani, walimwamini Mungu.
Amina.
Niambie ni nani ambaye kumwamini Mungu, Mungu akamtumia? Nani? Haleluya. Nani? Labda wewe wa kwanza wewe tukuandike kwenye Biblia, tutafute kitabu Biblia yako tukuandike huko nyuma. Nani aliyemwamini Mungu akafeli? Hakuna aliyemwamini Mungu akashindwa. Anaposema imani huleta miujiza ni kwamba imani hufanya yale ambayo hayawezekani kuwezekanika. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Imani hufanya yale ambayo hayawezekaniki kuwezekanika. Impossible to be possible.
Yasiyowezekana kuwezekanika. Kitu gani ambacho unaona kiwezekaniki? Uanze kumwamini Mungu. Anza kumwamini Mungu. Anza kumwamini Mungu. Na kanisa tumekuwa na ugonjwa wa ajabu sana. Umelitafuna kanisa. Yaani jinsi ambavyo tunazidi kuongezeka, imani inapungua. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo ulikuwa ukipata shida, kabla umpigie mchungaji simu kunaanza kuomba. Ni vizuri kumpigia mchungaji simu, sikatai, lakini cha kwanza ulikuwa unaanza kuomba. Yaani kuna watu hapo ukipata shida hata kama ni 20,000, unamwambia Mungu, ninaamini utanipatia 20,000, alafu Mungu anatenda. Lakini kadri unavyozidi kuzoea wokovu, ukaona wokovu ni kaka na dada yako. Siku hizi mtu akiugua, yaani akipata tu shida kidogo anapigia simu rafiki yake. "Rafiki yangu, kuna vitu vingi mpaka leo hatujavipata ni kwa sababu hatujaamini." Mimi nakwambia ukweli, mtu wa Mungu. Kuna vitu vingi mpaka leo hatujavipata ni kwa sababu ya kutokuamini. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye atatimiza matakwa yote ya kupata mkopo benki, alafu aende benki ajue watamnyima mkopo? Ana hata na kila kitu. Watu wanaamini. Bwana asifiwe. Hivi leo mtumishi wa Mungu nikikwambia nitakupa 500,000, vipi? Unaamini uamini?
Kwamba
Nikikupa nakwambia bali nakupa 500,000. Unaamini uamini?
naamini.
Ndio, unajua mimi na hiyo 500,000?
Naamini tena.
Unajua na hiyo 500,000? Unajuaje kama ninayo?
Najua.
Unajuaje?
Umependeza kwanza.
Kama gani nimependeza kaamini nina hela. Sasa kama ananiamini mimi, je, kwa nini sisi tusimwamini Mungu? Anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hagai 2:8. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kama Mungu ana fedha na dhahabu, kwa nini sisi watoto wake hatujapatiwa fedha na dhahabu? Mtumishi wa Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa nini hiyo fedha Mungu hajakupatia? Kiwango cha imani kimeshuka. Imani huleta miujiza. Haina haja kupanga foleni ya kupewa sijui mafuta kitambaa, haina haja. Lazima uamini. Imani humponya mtu. Ukija mahali hapo kwamba mimi ninaenda pale na shida 1 2 3, nakutana na Mungu, naamini Mungu anakutendea. Tutaendelea kubaki hivi hivi tulivyo mpaka pale ambapo tutaongeza kiwango cha imani. Narudia tena. Tutaendelea kubaki the same we are until we raise our level of faith. Mpaka pale ambapo tutapandisha kiwango chetu cha imani. Utabaki na maisha yako vile vile. I know sometimes unapitia majaribu. Majaribu sio kwa ajili ya kukuua. Majaribu ni kwa ajili ya kutuongezea imani ya kuamini Mungu atatutoa mahali hapa. Haleluya. Kitabu cha Luka, kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Biblia inasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Alikuwepo baba mmoja, ni mchungaji. Alipokuwa anakaa, watoto wake walipokuwa wanasoma ni mbali mpaka uvuke mlima uende kijiji kinachofuata. Haleluya. Sasa mtoto mmoja siku akamwambia baba yake, baba, Biblia imesema tukiamini, tukiambia mlima huu ng'ooka ukajitose baharini, huo mlima unang'ooka. Bwana Yesu asifiwe. Baba akamwambia, hapana mwanangu, ni milima ya kiroho. Mtoto akamwambia milima ya kiroho na ya kimwili tu. Akamwambia haiwezekani. Sasa akasema hapana baba, Biblia imesema, Yesu ametuambia. Mtoto akaanza kuomba kwa jina la Yesu, na ng'oa huu mlima na uondoa hapa. Ila aende shule lazima avuke mlima, kwa hiyo imemchosha. Akaanza kuomba kwa jina la Yesu. Kila siku akipanda mlima anakuambia mlima nakung'oa. Ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kwa jina la Yesu. Baba mtu anashangaa, kijana ameanza kuchanganyikiwa. Yule mtoto akaenda vile vile. Siku moja wakasema wanataka kupitisha barabara pale. Wakasema hii barabara haiwezi kupita, ni mpaka mlima upasuliwe barabara ipite. Kwa walivyokuja akapasua ile barabara, ule mlima ukatoka, baba ikapita. Mlima ng'oka kung'oka. Imani. Imani. Imani haipo tu kwa ajili ya vitu vya kiroho, hata vitu vya kimwili. Unachokiona amini tofauti na wengine wanavyokiona. Imani, hiyo ndio imani. Aliamini kwamba mimi nang'oa huu mlima. Haijalishi baba yake alimwambia haiwezekani, inawezekana. Akaanza kuomba. Na wewe nimekwambia imani huleta miujiza. Hufanya vitu ambavyo kwa kawaida vinaonekana haviwezekaniki. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo ukiangalia hata ndugu zako wakiangalia wanaona kabisa.